Invite them to go to someone else's church.
Na unamwalika aende kwenye kanisa la mtu mwingine.
Did they understand that?
Mmeielewa hiyo?
If you have someone you're constantly fighting with, tell them to go somewhere else.
Una mtu unapambana naye kanisani alafu unamwambia aende mahali pengine.
I had two men in my church,
Alikuwa na watu wawili kanisani kwake,
and both of them were named Steve.
na hao wote wawili walikuwa ni watu wa vita naye.
One was an engineer,
Mmoja alikuwa ni engineer
and one was involved in what? Medical care.
na mwingine alikuwa anajihusisha na mambo ya matibabu,
And both of them were thorns in my side.
na hao wote walikuwa ni mwiba kwake.
But what I did was I learned about their personalities.
Kile alichofanya yeye, akajifunza kuhusu aiba yao,
I decided that instead of fighting with them,
akafanya maamuzi, badala ya kupambana nao
I was going to win them.
anaenda kuwashinda.
Both of those men became great assets.
Hao wote wanaume wawili wakaja kuwa wa mashemasi wazuri sana.
I learned how to communicate with them.
Akajifunza jinsi ya kuwasiliana nao,
I learned how to encourage them.
alijua namna ya kuwatia moyo,
And they learned how to respond to me.
alafu akafanikiwa namna ya wao wanavyoweza kumuitikia.
One of them helped me build 5 buildings.
Na mmoja kati ya hao alimsaidia kujenga majengo matano,
We became co-workers.
wakawa watenda kazi pamoja.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
I had another man in my church,
Akawa na mtu mwingine kwenye kanisa lake,
and his name was Tom.
na huyu mtu aliitwa Paulo.
And every Sunday when I got made the pastor,
Na kila Jumapili alipokuwa amemaliza huduma yake kama mchungaji,
he would sit in the center section like right here.
angeweza kukaa katikati ya mkutano kama hapa hivi,
And he would get up out of his seat
alafu anasimama kwenye kiti chake.
as soon as I dismissed the crowd.
Wakati tu analiacha kusanyiko litawanyike,
And he would come down the aisle
na yule jamaa angekuja mbele yake
and he would holler this,
na angeanza kupambana naye.
"I hate your preaching."
Anamwambia, nayachukia mahubiri yako.
And I would look at him like, what?
Sasa yeye anashangaa nini?
Now, how many pastors in here
Sasa ni wachungaji wangapi hapa?
think your preaching is pretty good?
Fikiri mahubiri yako wewe unaona ni mazuri sana.
Let me see your hand.
Hebu nione wale wanaona mahubiri yao ni mazuri sana.
Yeah, I see your hand back there.
Na mimi naweza kuona mikono ya ninyi ambao mnaona mahubiri yenu ni mazuri.
Now, I thought I was doing a pretty good job.
Na yeye anasema alikuwa anafanya kazi nzuri sana kama mhubiri.
And every week, I hate your preaching.
Lakini kila akimaliza kuhubiri jamaa anatokea na yachukia mahubiri yako.
So after a few weeks,
Kwa hiyo baada ya wiki chache
I met him down front,
ilibidi amwite hapo mbele,
and I looked him straight in the eye.
akamwangalia uso macho kwa macho.
And I said to him, Tom,
Nikamwambia, Paul,
do you see the back door?
unaona mlango ule mkubwa wa kanisa nje?
And he said, yes, sir.
Akasema ndio, naona.
I said, don't let that door hit you in the butt on the way out.
Sasa nakutaka utoke kupitia mlango ule mkubwa wa kanisa unauona.
I told him to leave.
Kwa hiyo nikamwambia ondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
There's more than one way to deal with a dead person.
Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hiyo kama unataka kuondokana na mtu.
And so the next week,
Lakini wiki inayofuatia,
it was great. He wasn't there.
wiki ya pili ikawa ni wiki nzuri,
But several weeks later,
lakini wiki 7 baadaye
I looked up and there he sat.
nikatazama yuko pale ameketi.
And I had told my staff,
Na yeye akawaambia viongozi wenzake,
if he gets out of his seat again
mimi sitaki kumuona tena hapa,
and comes and says he hates my preaching,
maana kila akija ananiambia nachukia mahubiri yako.
and you don't do anything about it,
Na ninyi mmekuwa mkiona hayo.
I'm going to fire every one of you.
Kama mtamwacha na wafukuza na nyinyi viongozi wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Well, at the end of the service,
Sasa mwisho wa mahubiri,
Tom got up
yule jamaa
and two men started making their way over there.
na watu wawili pamoja naye
And he said, I want to talk to Pastor.
wakasema wanataka kuongea na mchungaji.
And he said, Pastor,
Wakasema, mchungaji,
I don't want to come here
Sihitaji kuja hapa kwa sababu sipendi mahubiri yako.
because I don't like your preaching. But I've been to other churches
Nimekuwa kwenye kanisa jingine,
and you're the best preacher I've heard.
kule kuna mahubiri mazuri nimesikia.
So I'm going to come to this church.
Kwa hiyo siji kwenye kanisa hili.
And I said, keep your mouth shut.
Nikamwambia funga kinywa chako.
And me and Tom became very good friends.
Na mimi na yeye tukawa marafiki sana.
Hallelujah.
Haleluya.
David took men
Daudi alichukua wanaume
who were discouraged, discontented, and in debt
waliovunjika moyo, waliokuwa na madeni, waliokuwa chini sana,
at the cave of Adullam.
katika ile cave au lile pango la Adulamu.
And the Bible says that these men
Na Biblia inasema hawa watu walivunjika moyo
became mighty men of God.
wakafanyika kuwa watu wakuu wa Mungu.
That's cultivating people.
Hawa ndio wanaotengenezwa,
That's taking the people in life who are down and out
kuwachukua wale walio chini
and making them into mighty men and women of God.
na kuwafanya kuwa wanaume wakuu na wanawake wakuu.
And that's your job as a pastor.
Mchungaji, hiyo ndio kazi yako kama mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
And God has empowered you to do it.
Na Mungu amekuwezesha kufanya kazi hiyo.
I'm telling you right now, learn to cultivate people.
Ninataka niwaambie mjifunze kuwatengeneza watu wenu.
Number two, boundaries are necessary.
Namba 2, mipaka ni ya muhimu.
Boundaries are necessary.
Mipaka wachungaji ni ya muhimu.
Proverbs 22:28
Mithali 22:28
says, do not remove the ancient landmark
yanasema hakikisha unakuwa na hiyo mipaka,
which your fathers have set.
kile ambacho Bwana au Baba amesema.
The landmark is a boundary.
Hiyo anayosema ni mipaka.
So you have to learn where your boundaries are
Mchungaji, lazima ujifunze mipaka yako ni ipi
and do not exceed them.
na usiivuke hiyo mipaka.
And in some areas of your life,
Katika maisha yako lazima uzingatie hilo.
you will have to set boundaries.
Lazima utengeneze mipaka.
If you do not set boundaries,
Kama mchungaji utajitengenezea wigo au mipaka,
you will waste your life.
utapoteza maisha yako.
People will spend your life,
Watu watayatumia vibaya maisha yako
and you will not be in control of your life.
na hautaweza kuyatawala maisha yako.
Boundaries are necessary.
Mipaka ni ya muhimu mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you something right now.
Acha niwaambie kitu fulani sasa hivi.
You have to have boundaries in every area of your life.
Unapaswa kujiwekea mipaka katika kila eneo la maisha yako.
You need a boundary in money.
Unahitaji kuwa na mpaka kwenye eneo la fedha.
The love of money
Kupenda fedha
produces all kinds of evil.
chanzo cha mabaya yote.
So you have to have right boundaries concerning money.
Kwa hiyo ni vizuri ujiwekee mipaka inapokuja kwenye jambo la fedha.
If your pursuit
Kama wewe unataka,
is all about money,
yani kama kinachokusukuma ni pesa tu,
you're in the wrong calling of life.
uko kwenye mstari mbaya maishani. Naisikia hiyo?
God didn't call you to the ministry so you could pursue money.
Mungu hakukuita kwenye huduma ili wewe ukimbizane na pesa tu.
He called you to the ministry to pursue Him.
Amekuita kwenye utumishi kumtafuta yeye.
And when you pursue Him,
Ukikimbizana kumtaka yeye, yeye atakupa pesa unazohitaji.
He will give you the money you need.
Situmshangilie Bwana.
Pastor,
Wachungaji,
you raise your money in your prayer closet.
zingatia hili. Utainua kiwango chako cha pesa kupitia maombi.
I built over $6 million US of buildings
Nimeweza kuinua kiwango cha milioni 6 za Kimarekani dola kwa ajili ya kazi ya ujenzi,
for our church, and we never had to borrow money.
kwa ajili ya kanisa lake. Na kwa kweli hawakuwahi kukopa pesa.
We learned how to handle money properly.
Walijifunza jinsi ya kuzitawala fedha.
God is your supply.
Mungu ndiye mpaji wako au mpaji wako.
Hallelujah.
Haleluya.
He said there, and let's read 2 Corinthians
Hem, tusome waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 9.
chapter 9.
Waraka wa pili wa Korinto sura ya 9.
Chapter 9 and verse 8.
Sura ya 9 mstari wa 8. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
Let me have my phone. Okay, is it in King James? Oh, New King James? Okay.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
Read that verse.
Nasoma kwa Kiswahili.
2 Corinthians 9:8.
Ya Wakorinto wa pili 9:8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
See, there's a key word in this verse.
Unaweza ukaona ufunguo kwenye mstari huu.
It says, God is able to make all grace abound toward you.
Ufunguo unasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
And the word grace
Na neema ya Mungu
is the sum of earthly blessing
kwamba tujaze na baraka
and all power and equipment necessary for ministry.
na kutupa kila kinachotakiwa kwenye huduma yetu.
That's what God will do for you.
Hicho ndicho Mungu atafanya kwako mchungaji.
The sum of earthly blessing
Ukweli Mungu ndiye mbaraka wetu.
is the money you need to run your home.
Zile pesa unazozihitaji kwa matumizi yako,
It's the money you need to educate your kids.
pesa unazohitaji kwa ajili ya eneo la elimu,
It's what you need in life.
pesa unazohitaji kwenye maisha,
And God's grace will provide it for you.
neema ya Mungu itakuwepo kukupatia hizo pesa,
But it will also provide power and equipment for ministry.
lakini pia atakupa vifaa vinavyotakiwa kwenye huduma.
You must learn to trust God.
Wewe wapaswa tu kujifunza kumtumaini,
And you do that in your prayer closet.
na unafanya hivyo kupitia maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
So boundaries in money.
Kwa hiyo wachungaji, mpaka kwenye fedha.
Boundaries with the opposite sex.
Mpaka wa pili ni kwenye mahusiano na jinsia nyingine.
Men, make sure you stay away from the opposite sex.
Watumishi wanaume, kaeni mbali na jinsia ya kike.
Be faithful to your one wife.
Uwe mwaminifu kwa mke wako mmoja,
Nobody else.
si mwingine tena.
I wouldn't even ride across town with my secretary.
Mimi hata sekretari wangu simpi nafasi ya ukaribu kiasi hicho.
Hallelujah.
Amen.
We would not ride in the same car, just the two of us.
Hatuwezi kutembea gari moja mimi na sekretari wangu tu.
You must keep yourself from unrighteousness
Lazima ujitenge na kitu chochote kisicho safi,
and keep yourself from the appearance of evil.
na ajitenge na uovu wote.
I was in a Walmart in Algood, Tennessee.
Alikuwa Homework Tennessee.
I was in a grocery store.
Alikuwa kwenye duka moja kule Tennessee.
I had to pick up 5 items. I had to get 5 items
Alihitaji kupata tano
before I went home.
kabla hajarudi nyumbani.
And as I was shopping in this aisle,
Alipokuwa akifanya shopping kwenye hilo duka,
there was a lady standing behind me.
palikuwa na mdada amesimama jirani naye.
And she had a shopping cart, a push cart.
Na yeye alikuwa na ile gari ya kufanyia shopping kwenye ile duka.
And her baby was in the cart.
Na mwanae alikuwa kwenye hiyo nani ya kufanyia shopping.
And the baby was crying.
Na mtoto alikuwa akilia,
He was probably about 4 years old.
mtoto kama miaka 4 hivi.
And I heard her say to her child,
Nami nilimsikia akisema kwa mwanae huyo mama,
"Honey, I know you're sick and don't feel good,
akasema, najua wewe ni mgonjwa na hujisikii vizuri,
but Mama has to get some food for the house."
lakini mama anapaswa kwenda kuchukua chakula kwa ajili ya nyumbani.
I had 3 items in my arms,
Na yeye alikuwa ameshikilia vitu kwenye mikono yake,
but I turned around to the lady
lakini akageuka kwa yule dada
and I said, "Ma'am,
akasema, mama,
I'm the pastor of the church down the street.
akasema mimi ni mchungaji wa kanisa chini hapo.
May I pray for your baby? God will heal him."
Je, naweza kumuombea mwanao Mungu amponye?
And she started to grab her purse,
Na yule mama akaanza kushika vitu vyake, begi lake,
her handbag, and I thought she was going to hit me with it.
akafikiri kwamba ataenda kumpiga nalo.
And she stood there looking at me.
Akasimama akimkazia macho.
And I told her again, I said, I pastor the big church down the street.
Akasisitiza kwamba nachunga kanisa kubwa hapo.
And then she said, okay.
Na dada akasema sawa.
So I touched her child on the head.
Akaweka mkono wake juu ya mtoto,
And I rebuked the fever
akaikemea homa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And I said, have a good day.
Akasema na uwe na siku njema.
I went down around to the next aisle.
Akatoka akaenda chini mahala pengine,
And what I was looking for was not in that aisle.
na alipokuwa akiangalia kuwaona pale tena,
I went to the next aisle.
akaenda tena eneo jingine,
And all of a sudden, she comes around the other end of the aisle.
na mara yule dada akawa anakuja kwake,
And she's pushing her shopping cart.
na dada anajaribu kusukuma huku na kule vifaa vyote vya shopping,
And she sees me at the end of the aisle.
na akamuona mbali kule mtumishi wa Mungu.
And she starts running with her cart.
Dada akaanza kukimbia na ile gari yake ya kubebea bidhaa,
And she stops right before she gets to me.
akasimama mbele yake kidogo
And she runs over to me.
na akamkimbilia yeye,
And she throws her arms around me.
akamkumbatia kwa mikono yake
And she's hugging me in the store.
na akamshikilia kwa nguvu hapo,
And she says, look at my baby.
akamwambia, muangalie mwanangu, homa imemuacha,
The fever is gone. My baby is well.
mwanangu ni mzima.
And she's hugging me and jumping up and down.
Na akawa anamng'ang'ania akirukaruka.
And instead of rejoicing,
Mchungaji badala ya kufurahi,
the only thing I could think
kitu cha kwanza alichoweza kufikiri
is that everybody's going to see this lady hugging the preacher in the store.
kwamba watu wote hapa kwenye hili duka wataona huyu mama amemkumbatia mhubiri.
And they're going to say the pastor's having an affair with another woman.
Watu hao watasema mchungaji anatoka na huyo mdada.
So I said, please
Nikasema tafadhali usinikumbatie,
unhug me. And I stepped back
na nikarudi nyuma
and I said, praise the Lord for your baby.
nikasema atukuzwe Mungu kwa kumponya mwanao. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu.
You can praise the Lord without hugging.
Unaweza ukamtukuza Mungu bila kukumbatiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So set some boundaries.
Kwa hiyo tengeneza mipaka kwa jinsia nyingine.
Set boundaries in the area of power.
Tengeneza pia mipaka kwenye eneo la nguvu.
Pastor, you're not the supreme power. God is.
Mchungaji, wewe sio mwenye nguvu, ila Mungu ndo akupae nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3,
Namba 3,
have blind vision.
uwe na maono mazuri.
Blind vision.
Maono ya kipofu
What I mean by that is
nina maana gani?
nobody else has your vision.
Hakuna mtu,
What I mean by that is nobody else has your vision.
zingatia hili, hakuna mtu mwingine mwenye maono ulionayo.
Pastor, I have a question to ask you.
Mchungaji, ninalo swali la kukuuliza.
Are you a copy of someone else?
Je, wewe ni fotokopi ya mtu mwingine
Or did God create you an original?
au Mungu amekuumba wewe wa kipekee?
If he created you as an original,
Kama amekuumba wewe wa kipekee,
then quit copying someone else's vision.
acha kukopi huduma au mtu mwingine.
Get in your prayer closet and get your own vision.
Wewe fanya yale Mungu aliyaweka kwako.
Be the man of God that God has called you to be.
Uwe vile Mungu alivyokuumba uwe.
Run hard after that vision.
Jifunze kwa bidii kwenye maono yako,
Because you're the only one with that vision, you got to constantly speak it.
kwa sababu maono hayo ni ya kwako wewe.
Speak the vision.
Ya nene hayo maono.
Align every aspect of your ministry with your vision.
Hakikisha unatengeneza huduma yako kulingana na maono yako,
Don't get sidetracked with things that aren't part of your vision.
wala usitolewe kwa kufuata maono ya mwingine. Kaa kwenye maono yako.
If you go to a conference or a seminar,
Unapoenda kwenye semina au makongamano,
don't do something they do just because it sounds good.
usifanye kwa kusikia kile ambacho mwingine anafanya kwa sababu kinaonekana kizuri.
You get in your prayer closet
Wewe unacho cha kwako.
And let God speak to you about what you need to do.
Mruhusu Mungu aseme na wewe kupitia maombi.
What somebody does in Dar es Salaam
Kile ambacho mtu anafanya Dar es Salaam
will not work here in Mbeya.
kinaweza kisifanikiwe hapa Mbeya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is an original God.
Mungu ni Mungu muhalisia, sio photocopy.
And you have been made fearfully and wonderfully.
Na wewe umetengenezwa, umeumbwa kwa thamani na kwa upekee.
So stand up for your vision and walk it out.
Kwa hiyo baki kwenye maono yako na yafanyie kazi.
Write your vision down,
Yaandike maono yako chini
because you're going to have to give it to other people to read so they can go with it.
ili uweze kuwapa washirika wako wayasome na muweze kuyafanikisha.
Pastor, in every service you do,
Mchungaji, katika kila ibada unayoifanya
remind the people of the vision.
wakumbushe waumini wako maono yako, yaseme maono yako, yatendee kazi maono yako, uwe mfano kwenye maono yako, na watu watayafuata, wataenda na wewe.
Speak the vision. Walk out the vision. Be an example of the vision. And people will follow you. They will go with you. Hallelujah.
Hallelujah.
We put a sign up on a billboard.
Wameweka nembo kwenye tangazo la kanisani kwao.
I see you have lots of billboards around town, lots of signs.
Ninaona alama nyingi hapa kwenye jengo.
And they advertise businesses.
Na amini anaona alama nyingi kwenye mji huu zinazotangaza biashara.
So we put one up in our city.
Wao waliweka pia kwenye mji wao
And it said, wanted. It said, wanted.
inayosema hapa panatakiwa,
The hopeless, the hurting, and the hungry.
hapa wanatakiwa waliovunjika moyo, wenye njaa, waliokata tamaa.
People fit those three things.
Watu wanahitaji vitovu vitatu.
And so one day a man was riding down the interstate.
Siku moja mtu mmoja alikuwa akipita hapo kwenye mtaa,
He had hitched a ride with a trucker.
akagonga hiyo na truck yake,
And the trucker put him out of his truck because he was going a different direction.
na yenyewe ikapoteza mwelekeo, maana ilikuwa inaelekea njia nyingine.
And the man walked into the store.
Na mtu akaenda kwenye store
And he said, do you know where that place is?
akamuuliza, unaona pale hii maana yake ni nini?
And he was pointing to our sign.
Akawa anamuonyesha ile alama yao walioweka barabarani.
It was Kelly Davis's dad. And the man said, yes, I know where it is.
Akasema ndiyo, naelewa mahali walipo.
And he told the man how to get to our church.
Akamuelekeza yule mtu jinsi ya kufika kanisani kwao,
And the man came to our church.
na huyo mtu akafika kanisani kwao.
He had to walk 3 miles. I don't know what that is in kilometers.
3 miles ni kama kilomita zaidi ya 7 hivi.
Okay. He had to walk.
Ilibidi atembee.
And when he got to the church,
Alipofika kwenye kanisa
there were some ladies having a wedding reception.
akakutana na wamama hapo kwenye sehemu ya mapokezi.
Something for the bride. I don't know. A bridal shower. A bridal shower. Okay. So anyway, the man came in,
Huyo mtu akaingia
and a lady named Mary greeted him.
na mdada mmoja anaitwa Mary akamsalimu.
And he said, is this the place for the hopeless, the hurting, and the hungry?
Akamuuliza, je, hii ni sehemu ya waliovunjika moyo, walio na njaa na waliokata tamaa?
And she said, yes.
Akamwambia ndio.
He said, I'm hungry.
Akasema mimi nina njaa,
I'm going back home to my family.
ninaenda nyumbani kwa familia yangu,
I don't know if they will receive me,
sijui kama familia yangu atanipokea,
but I need some help.
nahitaji msaada.
And so Mary said, wait right here.
Mary akamwambia subiri hapo,
And she came to the phone and called me.
na akaenda kwenye simu. Mary akampigia simu mchungaji,
And I rode over to the church.
na mchungaji akatoka kanisani.
And by the time I got to the church,
Alipokuwa amefika hapo,
the man was so hungry,
yule mtu alikuwa na njaa,
he ate 3 pieces of cake with ice cream.
alikuwa tu na vipande vitatu vya keki na ice cream.
And so I said, how can I help you?
Akamuuliza, nawezaje kukusaidia?
And he told me.
Akamwambia.
So I took him back across town to a hotel.
Akamchukua nje kidogo ya mji kwenye hoteli
And I got him a room for the night.
Akampatia chumba kwa usiku huo.
And right next door, a friend of mine had a restaurant.
Na jirani na hiyo hoteli rafiki yake alikuwa na sehemu ya chakula.
And I carried him into my friend.
Akaongea na rafiki yake.
And I said, this man is very hungry.
Akamwambia mtu huyu ana njaa sana.
Whatever he wants to eat, would you give it to him, and I will pay you back.
Chochote atachohitaji kula tafadhali mpatie, mimi nitalipa.
And he said, no problem, Pastor.
Rafiki yake akamwambia hakuna shida mchungaji.
And then I took him back to the hotel.
Kisha akamchukua tena kwenye hoteli.
And I said, tomorrow morning,
Akamwambia kesho asubuhi
I will come and pick you up
nitakuja nikuchukue hapo hotelini
and get you on your way.
ili uweze kwenda kwenye njia yako.
So the next morning, I picked him up.
Kwa hiyo kesho asubuhi akamchukua,
The man had taken a shower.
akawa ameshaoga tayari,
He had gotten his clothes clean.
akavaa, akampatia nguo za kuvaa,
And I carried him to the bus station.
akampeleka kwenye kituo cha mabasi,
I bought him a bus ticket to his hometown in Kansas.
akamnunulia tiketi ya basi ya kumpeleka nyumbani kwake.
It was in the state of Kansas.
Alikuwa anatokea kwenye jimbo la Kansas,
And I gave him $40
na akampa $4
so that he could buy food along the way.
ili aweze kununua chakula njiani.
And we sent that man off.
Akamruhusu aende,
And I prayed for that man.
akamuombea pia,
And he rededicated his life to Jesus.
na yule ndugu akampa Yesu maisha yake.
And what makes the story great
Na nini sasa kinafanya hadithi hii iwe kubwa na nzuri?
is that 1 year after this took place,
Baada ya mwaka mmoja ya haya mambo,
the man sent me a letter.
yule ndugu akamwandikia mchungaji barua,
And inside the envelope,
na ndani ya hiyo barua
he sent $500 US
akaweka dola za Kimarekani 5,000.
and said, thank you for what you did
Akamwambia mchungaji, asante kwa yale uliyoyafanya
and help other hopeless, hurting, and hungry people.
kwa kuwasaidia wenye njaa, wenye kiu na waliovunjika moyo.
Hallelujah!
Haleluya!
And every year on the anniversary
Na kila mwaka katika maadhimisho ya
of me helping that man,
tunapomsaidia mtu huyu,
he sent $500.
huwa anachangia dola 5,000 za Kimarekani.
He was restored to his family.
Ameirejesha familia yake.
We do what our vision says we do.
Wao wanafanya kile maono yao kinasema wafanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4, you live in a glass house.
Namba 4,
You live in a glass house.
unaishi kwenye nyumba ya vioo.
What that means is, you see the window?
Hii maana yake mnaona hayo madirisha?
You can look at the window and see out.
Ukiangalia madirisha yetu ya vioo unaona ng'ambo ya pili.
Well, everybody's watching you and your family looking into your house.
Mchungaji na kiongozi, kila mtu anakuangalia na familia yako na anaona upande wa pili.
Pastor, if you preach Jesus
Wachungaji, unapohubiri Yesu,
and you tell people how good God is,
unapowaambia vile Mungu alivyo mzuri,
and then you go home
alafu unaenda nyumbani,
and you treat your wife ugly,
alafu unamtendea mke wako vibaya,
and you're disrespectful,
umuheshimu mkeo,
and you're mean to your children,
unawaumiza watoto,
you are not preaching anything,
wewe uhubiri chochote,
because your actions speak louder than your words.
kwa sababu matendo yako yanasema zaidi ya maneno yako. Umeipata hiyo?
Hallelujah. There should be no one you love more than your wife.
Unapaswa umpende mke wako zaidi ya watu
The only one you love more than her is the Father.
zaidi ya wengine wote, mpende mke wako zaidi ya chochote, mpende Mungu.
And pastor, when you're at home,
Mchungaji, unapokuwa nyumbani,
I want every pastor to look here.
kila mchungaji nitazama,
When you're at home, turn your phone off and be with your wife and children.
unapokuwa nyumbani, izime simu yako, kaa na mke wako na watoto wako.
The ladies are good, but you men are just staring at me.
Wadada wako vizuri, lakini wanaume hawanielewi. Can you repeat?
When you are at home,
Unapokuwepo nyumbani,
turn your phone off.
izime simu yako.
Turn your phone off.
Mimi wanapata shida naye, maana ananiambia kila wakati, Pastor Nathan, zima simu yako.
I ride with Pastor Dunson,
Tunakuwa tukitembea na mchungaji Kanemba.
and his phone goes, doo-doo-doo-doo-doo.
Hata kwenye gari simu yangu inalia kiki, kiki, kiki.
And the phone is always ringing.
Na simu yake inalia kila wakati.
And he picks up the phone, and he talks.
Na anachukua simu na anaanza kuongea.
And we ride for 2 hours.
Na sisi tunatembea masaa mawili.
And I don't get to talk to him.
Na masaa mawili siongei na Dunstan.
Turn your phone off.
Zima simu yako.
Hallelujah.
Haleluya. Wewe usifanye kama mimi.
I had a man in my church.
Nimekuwa na mtu kanisani kwangu.
He called me at 2:30 in the morning.
Anakuja saa 2:30 kanisa.
He said, Pastor, what are you doing?
Mchungaji, unafanya nini?
I said, what do you think I'm doing? I'm sleeping.
Anamuuliza saa 8:30, anamuuliza wewe unafikiri nafanya nini? Nalala.
It's 2:30 in the morning.
Anamwambia saa hizi alfajiri hii.
And he said, you got to come to my house.
Anamwambia ulipaswa kuja nyumbani kwangu.
I said, what for?
Nije kwa ajili ya nini?
He said, my wife and I are fighting.
Anamwambia mimi na mke wangu tunapambana nyumbani.
I said, how long have you been fighting?
Nikawauliza kwa muda gani mmekuwa mkipambana na mke wako?
He said, we've been fighting all day.
Akamwambia tumepambana leo siku nzima na mke wangu.
I said, no, how long have you been fighting with your wife?
Akamwambia sasa muda gani mmekuwa mkifanya hivyo na mke wako?
He said, we've been fighting since we got married.
Akamwambia tangu tumeoana sisi ni vita nyumbani.
And I said to him, I'm not coming.
Nikamwambia sikiliza, sitakuja kwako.
My 1-hour visit ain't going to help you.
Yaani saa moja ya kuja kwenu ndio yabadilishe nyinyi mapambano yenu tangu kuoana.
You be in my office tomorrow morning.
Nyinyi tuonane ofisini kesho.
And I hung up the phone.
Na mimi nikazima simu.
Hallelujah.
Haleluya, akalala.
Pastor, you cannot fix everybody's problem.
Mchungaji, huwezi kutatua matatizo ya kila mtu.
So when you're with your family, be with your family.
Ukiwa na familia, baki na familia.
And when you're resting at night, you need that rest
Kama watu wanapambana usiku na mambo yao, acha wapambane,
so you can build margin in your life.
ili wewe ubaki kwenye mipaka yako na familia.
Number 5,
Namba 5,
God's kingdom is all-inclusive.
ufalme wa Mungu unawahusisha watu wote.
Romans 10 says, whosoever will.
Warumi 10 nasema
We serve whosoever.
tunamtumikia yeyote, kila atakayelitia jina la Bwana.
That's the saved and the unsaved.
Wewe mchungaji, watumikie waliookoka na wasiookoka,
That's the drug addict and the alcoholic. The drug addict and the alcoholic.
hata wale wanaotumia madawa.
It's the gay person.
Ni mtu anayeshiriki mambo ya madawa.
Jesus loved everyone.
Mungu anawapenda hata hao.
And you must learn to love everyone.
Jifunze mchungaji kumpenda kila mtu.
Our motive for growth must be transformed lives.
Lengo letu ni kubadilisha maisha ya watu.
If you receive the people that nobody wants,
Kama wewe utakuwa unapokea tu watu ambao watu wengine hawataki, wewe unawapokea watu wazuri tu,
God will give you the people everyone wants.
Mungu atakupa wewe watu wale ambao watu wengine wanawataka.
Hallelujah.
Amen.
It's important that we understand that.
Ni vizuri ukaelewa hilo, tuwapende watu wote.
God is inclusive.
Mungu ni wa watu wote.
When they found the woman, they caught her in adultery.
Walipomkamata yule mama aliyefumaniwa kwenye zinaa,
They brought her to Jesus.
Yohana 8, wakamleta kwa Yesu.
The religious leaders and other people in the town.
Viongozi wa dini na watu wengine kwenye mji
And they all had rocks in their hands.
wote walikuwa wamebeba mawe mazito kumponda naye.
And they said to Jesus,
Nao wakasema kwa Yesu,
she's been caught in adultery.
huyu mwanamke amefumaniwa kwenye tendo la zinaa
And the law says we should stone her.
na sheria inatutaka tumpige mawe.
But what do you say?
Yesu, wewe unasemaje?
And Jesus bent down into the dust.
Yesu akaandika ardhini kwa kidole,
And he began to write in the dust.
akaendelea kuandika kwenye ardhi kwa kidole.
What he wrote in the dust is not important.
Kile alichoandika kwenye ardhi sio muhimu,
If it was, the Bible would have told us.
vinginevyo Biblia ingetuambia aliandika nini.
And then he stood to his feet
Lakini baadaye Yesu akasimama,
because he had heard from the Father.
kwa sababu amesikia kutoka kwa Baba.
And he said,
Naye Yesu akasema,
you who is without sin,
yeyote miongoni mwenu asiye na dhambi
you cast the first stone.
awe wa kwanza kumpiga mwanamke jiwe.
And they all stood there.
Na wale wote walisimama pale na mawe yao,
And from the oldest, the long age,
kuanzia mtoto mpaka yule mzee mpaka kwa vijana, wakaangusha mawe yao.
to the youngest, they dropped their rocks. And then the woman said,
Alafu mwanamke akasema,
after they had all left,
baada ya ule umati wote wenye jazba kuondoka,
Jesus says to the woman,
Yesu akamwambia mwanamke,
he said, "Woman, where are your accusers?"
mwanamke, wako wapi washtaki wako?
And she said, "There are none."
Naye mwanamke akasema hakuna.
And Jesus said,
Na Yesu akamwambia,
"Neither do I condemn you."
hata mimi sikuhukumu.
Pastor, if you're condemning people, you can't minister to them.
Mchungaji, ukiwa unawahukumu watu wako huwezi kuwahudumia.
Amen?
Amen.
You must love people more than your opinion.
Uwapende watu hata zaidi ya mitazamo yako.
Number 6, ministry is a dirty job.
Namba 6,
Ministry is a dirty job.
huduma ni kazi chafu.
We're in the ministry of reconciliation.
Sisi tunahudumia huduma ya upatanisho.
According to 2 Corinthians 5, verses 18 and 19.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 19.
And we've been given this by Jesus himself.
Tumepewa huduma hiyo ya upatanisho na Yesu mwenyewe.
So ministry is work.
Kwa hiyo huduma wachungaji ni kazi.
You take the brokenhearted,
Unawachukua waliovunjika mioyo,
the blind and the deaf,
vipofu na waliokufa,
those who are down and out in life,
wale ambao kimaisha wako chini sana,
and you reconcile them back to God.
alafu unawapatanisha na Mungu wao,
And then you help them reconcile back to people.
alafu unawasaidia watengeneze na watu.
And that is hard work,
Hiyo wachungaji ni kazi ngumu
and it's a dirty job.
na ni kazi isiyofaa kwa maana ya uchafu,
You have to deal with people's junk
lakini unapaswa kufanya hivi
and people's dirt.
na uchafu wao wahudumie.
Can you say amen?
Naweza kusikia amina?
Hallelujah.
Haleluya.
Number 7,
Namba 7,
there is a move of the Spirit.
kuna mpitio wa Roho Mtakatifu.
Your best friend should be the Holy Spirit.
Mchungaji, rafiki yako mkuu awe Roho Mtakatifu.
The Bible says, they that are led by the Spirit of God
Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu
shall be called the sons of God.
wataitwa wana wa Mungu.
The Bible talks about the Holy Spirit.
Biblia inazungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
He calls him our helper.
Yeye anaitwa msaidizi wetu,
He calls him our comforter.
anaitwa mfariji wetu,
He calls him our counselor.
anaitwa mshauri wetu,
He calls him our advocate.
anaitwa wakili wetu,
He calls him our healer.
anaitwa mponyaji wetu.
Listen, the Holy Spirit and you are the greatest thing that your church has.
Sikiliza, Roho Mtakatifu na wewe ni mtaji mkubwa kanisa lako wanao.
When Jesus was dealing with the people about the woman caught in adultery,
Yesu alipokuwa anashughulika na yule mwanamke alikuwa aliyefumaniwa kwenye dhambi ya zinaa,
he was waiting on the Holy Spirit to give him something from heaven.
alikuwa anamsubiri Roho Mtakatifu ampe mwelekeo kutoka mbinguni.
In Luke's Gospel, chapter 4,
Katika Injili ya Luka sura ya 4,
the Bible says that Jesus was led into the wilderness.
Biblia inasema Yesu akiongozwa na Roho kwenda nyikani.
Who was he led by?
Nani aliyemuongoza Yesu kwenda nyikani?
He was led by the Spirit.
Aliongozwa na Roho Mtakatifu.
In John chapter 4,
Na Yohana sura ya 4,
the Bible says Jesus told his disciples,
Yesu aliwafundisha wanafunzi wake
I have needs to go to Samaria.
kwamba tunahitaji kwenda Samaria.
Who was telling him that?
Nani alimwambia wapite Samaria?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit will direct your steps.
Na Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akimwezesha.
The Bible says the steps of the good man
Biblia inasema hatua za mwenye haki
are ordered of the Lord.
zinaongozwa na Bwana, zinaongozwa na Bwana, zinaongozwa na Bwana.
They're appointed. They're set forth. They're ordained
Hatua hizo zinatawaliwa na Bwana,
by the Spirit of God.
Zinatawaliwa na Roho Mtakatifu.
He is our teacher.
Yeye ni mwalimu wetu.
He is our comforter.
Yeye ni mfariji wetu.
He shows us the future about what's about to happen.
Anatuonyesha kesho yetu itakayotokea.
You need to have a great relationship with the Holy Spirit.
Jenga uhusiano mkuu na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You want to know what's happening in the news?
Unayasikia yanayotendeka kwenye vyombo vya habari?
Don't watch TV.
Achana na kutazama hizo.
Go to your prayer closet
Nenda kwenye chumba cha maombi.
and ask the Holy Spirit.
Alafu kisha muombe Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He will lead us into things.
Mchungaji atakuongoza Roho Mtakatifu.
He leads us.
Anatuongoza sisi.
There was a time where our radio program was not being listened to on one station.
Kuna wakati kwenye ratiba za redio yao ilikuwa isikilizwi na watu.
We had had no response in 6 months.
Kwa miezi 6 hawakuwa na muda kusikiliza.
So I prayed in my prayer closet.
Kwa hiyo alikuwa akifanya maombi kwenye chumba chake.
And I asked the Lord, where should we take our radio program?
Akamuomba Bwana, nini wafanye kwenye kipindi chao cha redio?
And the Lord said, hidden places, hidden places.
Na Bwana akasema, sehemu ya siri,
A place you're not expecting.
sehemu ambayo haitarajiwi,
A place that's hidden from people.
sehemu iliyofichwa mna watu.
And so I let it go.
Kwa hiyo akaenda,
I didn't know what that meant.
hakujua hii ina maana gani.
But about 1 month later,
Lakini mwezi mmoja baadaye
I was sitting at lunch,
akiwa ameketi wakati wa chakula cha mchana
and at a table behind me and a table next to me, there were four businessmen talking.
na meza iko nyuma yake, kulikuwa na wafanya biashara wanne wanaongea.
And one of the men
Mmoja miongoni mwao
said, I'm from a town
akasema, nimekuja mjini,
that is called a hidden place.
nimekuja kwenye sehemu iliyositirika, iliyofichika.
And when he said that,
Aliposema hivyo, mchungaji akasimama,
I stood up and I turned around and I asked him, I said, did you just say a town that's a hidden place?
akageuka, akamuuliza, je, wewe umesema mji mahali palipositirika?
And he said, yes, sir.
Akasema ndio.
I said, what is the name of that town?
Akamuuliza, hilo jina la huo mji ni lipi?
And he told me the name of the town.
Akamtajia jina la mji.
And when he did, on the inside, the Spirit of the Lord said, that's it.
Alipomwambia, ndani ya mchungaji Roho wa Bwana akasema hapo ndipo.
And so I got in my car the next day,
Kwa hiyo akachukua gari yake siku inayofuatia
and I drove to Albany, Kentucky,
akaenda Kentucky, jimbo jingine,
and I found a radio station.
akapata kituo cha radio station,
There were two of them owned by the same man.
akawakuta wawili hapo,
And he was a Christian man.
na hao watu walikuwa ni Wakristo,
But these were not Christian radio stations.
lakini hiyo haikuwa radio ya Kikristo.
I didn't want to be on the Christian station.
Hakupenda kuwa kwenye radio ya Kikristo.
I wanted to be on the secular station.
Anapenda sana kuwa kwenye redio hizi za dunia,
I want lost people to hear about the goodness of God.
kwa sababu anapenda injili wafikie na watu wajue habari njema za Mungu.
And this is what he told me.
Kwa hiyo hivi ndivyo alivyoambiwa.
He said, I've heard about your church. He said, I've heard about your church.
Akasema, nimesikia kuhusu kanisa lako, nami nimeomba,
And I prayed and said, Lord, I'd like to have them on my radio station.
ninahitaji hiyo kwenye kituo changu cha redio,
And now here you are.
na sasa uko hapa.
And so he told me,
Kwa hiyo yule mwenye redio akamwambia,
he said, I'll put you on both stations
ninakuweka kwenye vituo vyangu viwili vya redio,
at the best time in the morning,
muda mzuri wa asubuhi,
and I'll only charge you for one station.
na sitakuchaji gharama yoyote kwa kituo chochote,
And when we announce to the church
na kile ambacho tutatangaza kanisani,
that we're going to be on that station,
tutakuwa kwenye hiyo redio,
a family in that church, a family in my church,
familia yake na kanisa lake
paid for the whole year to be on that radio station
watalipa kwa mwaka mzima kwenye hiyo radio station,
because he had family in that town.
kwa sababu wanayo familia kwenye ule mji.
And the first broadcast,
Na tangazo lao la kwanza,
5 people called in and gave their heart to Jesus.
watu watano waliitikia na kumpa Yesu maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to follow the Spirit of God.
Mchungaji, mfuate Roho Mtakatifu.
Number 8, there is a secret place.
Namba 8, kuna sehemu ya siri,
The secret place of the Most High God.
sehemu ya siri ya aliye juu.
And you get it in your prayer closet.
Na hiyo sehemu ya siri unaipata kwenye maombi.
91st Psalm talks about the secret place.
Zaburi ya 91 inanena kuhusu sehemu ya mahali pasiri,
And your secret place is where you hear about change.
na hapo mahali pako pasiri ndio pale panaleta badiliko kwako.
It's where you hear about ministry.
Hapo ndipo unasikia kuhusu huduma.
It's where God gives you ideas.
Hapo ndipo Mungu anakupa mawazo mapya.
It's where God imparts to you.
Hapo ndipo Mungu anawekeza kwako.
It's where revelation comes.
Hapo ndipo mafunuo yanakuja.
Can you say amen?
Kama unaweza kusema, sema amen.
Pastor, God works through you first,
Wachungaji, Mungu anataka ashughulike na wewe kwanza, sio watu kwanza, wewe kwanza.
not people in the church. Number 9,
Namba 9,
ministry is a business also.
huduma ni biashara pia.
Money is not a four-letter cuss word.
Pesa sio kitu cha kipaumbele, lakini huduma ni biashara.
Money is a good thing.
Pesa ni kitu muhimu.
So you need to learn how to master banks, budgets, and borrowing.
Kwa kuwa huduma ni biashara, lazima mchungaji ujifunze kuweka budget, vipaumbele kwa habari ya pesa kwenye kanisa lako.
God wants you to understand how to handle money.
Mungu anataka uelewe namna ya kuzitawala fedha.
A church that pays its bills on time
Kanisa linalolipa bili zake au ada zake kwa wakati,
is a church that has favor in the city.
hilo kanisa lina upendeleo.
Hallelujah.
Haleluya.
And number 10,
Namba 10,
the only thing constant in life is change.
vitu muhimu au kitu muhimu kwenye maisha ni mabadiliko.
Change is going to happen all the time.
Mabadiliko yatatokea wakati wote.
You're changing.
Wewe unabadilika.
We change every day.
Tunabadilika kila siku.
The engrafted word changes us.
Ulimwengu pia unabadilisha mambo yetu.
Our bodies age.
Hata miili yetu pia inabadilika, tunakuwa.
Your building gets older.
Hata jengo la kanisa kuna wakati inakuwa la zamani.
Things change.
Vitu vinabadilika.
People change.
Watu wanabadilika.
You know, there's some people that God's calling to your church. There's some people God calls to your church.
Kuna watu ambao Mungu anawaita kanisani kwako,
And then there's some people that just come to your church.
lakini kuna watu wanakuja kanisani kwako,
And next month they'll go to somebody else's church.
lakini mwezi ujao wengine wataenda kanisa jingine.
Listen to me.
Nisikilize mchungaji,
Learn to develop those whom God plants in your church.
jifunze kuwakuza wale ambao Mungu anawaleta kanisani,
Or you'll spend all your time chasing those that are going to move often.
badala ya kutumia muda mwingi kukimbizana na wale wanaohamia makanisa mengine.
I focused on people that I know God called.
Mimi huwa naweka nguvu kwa wale ambao najua Mungu amewaita kwangu.
And when people would leave,
Wale watakaoondoka
I would bless them.
ninawabariki waende,
I would pray over them.
nitawaombea waende.
Bless everybody that leaves your church.
We mbariki tu kila anayeondoka kwako,
You don't have to give them anything
wala uhitaji kabisa kuumia na kuumia na kuvunjika moyo, ila tumbariki aende.
except your blessing to leave. Hallelujah.
Haleluya!
God will honor that.
Mungu ataiheshimu hii.
Faith is not a myth. Faith is not a myth.
Imani ni hakika.
Faith is real.
Imani ni hakika.
Without faith, you cannot please God.
Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu,
And it takes faith to change.
na inahitaji imani kubadilika.
Three areas of change to be concerned with:
Maeneo matatu yanayopaswa kuangalia kwenye mabadiliko: watu,
people, facilities,
vitu
and culture.
na utamaduni.
Those three things
Haya matatu
bring the most change into your church.
yataleta mabadiliko makubwa: watu, vitu, utamaduni.
Hallelujah.
Haleluya.
When I first started pastoring our church,
Alipoanza kuchunga kanisa lake
or when I first came on staff, 1991,
mwaka 1991,
culture was changing
utamaduni ulikuwa unabadilika
every 15 years.
kila baada ya miaka 15.
Today in America,
Leo Marekani
the culture changes every 2 years.
utamaduni unabadilika kila baada ya miaka 2 leo Marekani.
Now, I will say this.
Na mimi niseme hivi,
The culture can change all at once,
utamaduni unaweza kubadilika unavyotaka,
but my methods stays the same.
Lakini
Or my message.
ujumbe haubadiliki.
I still preach Jesus.
Bado anamhubiri Yesu.
The only thing that changes is how I preach Jesus.
Kile ambacho kinabadilika namna anavyohubiri. Anabaki kumhubiri Yesu, lakini namna anavyohubiri ndio inabadilika.
Amen?
Amen.
The message.
Ujumbe,
That's what God's concerned about.
Mungu anahusika na ujumbe.
The message, the man, and the ministry.
Ujumbe, mtu na huduma.
So stay with the Lord.
Baki katika Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let it change. Embrace it.
Acha vitu vibadilike, lakini ujumbe usibadilike.
Glory to God. Stand up, everybody.
Naomba usimame sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Let's lift our hands and magnify the Lord.
Hebu tuinue mikono yetu tumtukuze Bwana.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah.
I bless your holy name forever and ever.
Na kutukuza na litukuza jina lako Bwana.
For the Lord is good.
Hallelujah.
The Lord is good.
Hebu mtukuze Bwana.
The Lord is good.
Bwana.
The Lord is good.
Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri.
His mercy endures forever.
Oh, fadhili zake hudumu milele.
His mercy endures.
Fadhili zake hudumu milele.
I love you, Lord, and I bless your holy name forever and ever, O Lord.
Nakupenda Bwana. Oh, nalitukuza jina lako milele na milele.
Now give him a shout of praise.
Hebu tumshangilie Bwana.
Hallelujah!
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Turn to your neighbor and give him a high five.
Hebu mgeukie jirani yako mpe tano, high five.
Ah, hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Amen, amen, amen.
Amen and amen and amen.
Praise God. You can be seated.
Unaweza kuketi.
Pastor Mike Lyon is going to come and give us this next session.
Yes, Pastor Mike Lyon anakuja kwa ajili ya ujumbe wa pili.
Give him a good hand.
Hebu mpigie makofi.
All right, go ahead, go ahead. Which one you going to do? Integrity.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba niwaombe. Tumetawanyika sana, tuliacha viti vya mbele kwa ajili ya wachungaji lakini wamechelewa. Niombe wale ambao tumekaa kule.